DJ Khaled mwaka 2021 alitupatia albamu yake ya 12 na hiyo ndio albamu yake ya mwisho ama ni latest ambayo unaweza kusema iliyokuwa na mjumuisho wa mastaa mbalimbali kwa nchini Marekani kama ambavyo wanafanya kuanzia mixtapes ambazo wanazitoa, lakini pia ukiacha na hilo album yake ya kwanza mpaka Khaled Khaled album ambayo ilifanya makubwa yake kwa mwaka jana, na ujue tu huyu jamaa wanajumuisha rappers, singers kwa nchini Marekani, na akitoka nchini Marekani basi anaenda Jamaica, anachukua wasanii wale wenye baadhi ya muziki wa reggae, anajumuisha pia kwenye baadhi ya kazi, na imekuwa hivyo kwa muda mrefu sana. Na huku ndiko ambako DJ Khaled anahusu Yesu rapper, Yesu mwimbaji, yani Hyperman, na ni mmiliki wa kazi ambazo huwa zinatoka kwenye mjumuisho ama compilation ya tracks zaidi ya 10 kwenye album husika. Sasa mwaka wa 2022 kitu positive kwenye ukurasa wake wa Instagram na mitandao yote ya kijamii ambayo jamaa anahusu alikuwa akitutangazia ujio wa album yake to God Did. They didn't believe in us but God did, na imekuwa hivyo. Bado hatujajua album hii itatoka lini, lakini ni mwaka huu wa 2022 kabla haujapita, basi tutakuwa tumeipata ni nani album yake ya 13 kwenye maisha yake ya kimuziki itakuwa imefuata baada ya Khaled Khaled. Lakini kitu positive, lead single ya album hii inaitwa Staying Alive, tayari imekwisha kutoka, imetoka hii leo, audio pamoja na video. Na kitu positive, Staying Alive ni DJ Khaled na humu ndani amemshirikisha Drake pamoja na Lil Baby. So mara kwanza kwa DJ Khaled kufanya kazi na Drake, kwani album zake nyingi, naweza kusema nusu mpaka robo tatu album zake amekuwa akimjumuisha Drake kwenye chorus ama verse, chorus pamoja na verse, lakini pia Lil Baby kwenye era ya muziki wa sasa kama rapper. Kuna ye, kwenye Khaled Khaled alimjumuisha, na kuna kazi zingine ambazo pia amekuwa akishirikiana naye, imekuwa hivyo. For instance, tukianza na Drake, kazi ambazo tayari kwenye ule mjumuisho wa zile tracks ambazo wanakutanisha mastaa mbalimbali kwa nchini Marekani, amekwisha kufanya kazi na Drake kwenye single kama Pop Smoke, Popstar, I'm On It, Drake, No New Friends, kuna To The Max, For Free na zingine. N upande wa Lil Baby amekwisha kushirikiana naye kwenye kazi kama I Did It, Every Chance I Get, Body in Motion, You Stay na zingine. So unaweza kuona kabisa tayari kuna chemistry kubwa sana kati ya DJ Khaled na wasanii hawa wawili ambao ameamua kuwashirikisha kwenye kazi moja Staying Alive, ambayo tayari tumekwisha kuifahamu kwenye zile track, amini nyimbo ambazo zitapatikana kwenye God Did album. So hii ni lead single Staying Alive, video pamoja na audio. So single hii imekaa hapo kwenye The Breakdown with me, a triple conversation double remind, kuweza ku break through ama kuvunja vunja na kufahamu kile kitu ambacho kimeweza kupatikana upande wa audio pamoja na video. Kwa mara ya kwanza DJ Khaled kuchukua rappers wawili tu, Drake pamoja na Lil Baby kwenye kazi moja kama hii. Ni moja kati ya kazi ambayo naweza kusema ni hit. Utakumbuka for instance kama Popstar, kipindi ambacho anaelekea kuiachia album yake Khaled Khaled, ni kazi ambayo ilitoka muda kidogo na kitu ambacho amekuwa akiweka nguvu kubwa sana DJ Khaled, ukiachana tu na kuwekeza kwa kuwajumuisha wasanii kwa sababu ni gharama kubwa ambazo anakuwa anatumia, lakini pia upande wa video huyu jamaa anajiweza. Ni sehemu ambayo unaweza kusema anashika namba moja kwa kuhakikisha kwamba hadhi ya jina, ukubwa wa wasanii na ukubwa wa kazi basi unaendana na kile ambacho anadeliver kwa mashabiki zake, na imekuwa hivyo. Popstar video naweza kusema ilikuwa ni latest project ambayo alivyoshirikiana na Drake ilikuwa na ubunifu mkubwa sana upande wa video, kwa sababu hakumtumia Drake kama muhusika, licha kwamba verse zote ni Drake amehusu, lakini akaamua kumchukua Justin Bieber na kuvaa uhusika Drake na Justin Bieber kuchana kwenye verse ya kwanza mpaka mwisho ya Popstar song ya DJ Khaled pamoja na Drake, licha kuwa kwenye intro Drake alionekana. Ni ubunifu tu ambao aliamua kuja nao, na kwa sasa kupitia Staying Alive kuna kitu kingine kikubwa ambacho unaweza kusema huenda hii ikawa ndio video namba moja ambayo ina ubunifu mkubwa sana kwa mwaka wa 2022 ulimwenguni. Hii ni kutokana tu na style, lakini pia reflection ya kile ambacho title ya ngoma, wasanii ambacho wanachana na kile ambacho unakitazama kama shabiki wa muziki. Hii ni kazi ambayo inaanza kwanza video ambayo iko directed na RT, inaonyesha kwenye hospitali. Hii ni hospitali ya kibunifu sana, kama ambavyo unaona ni ghorofa fulani hivi ambayo liko well designed, afu hapo limeandikwa Khaled Khaled Hospital. So ni hospitali ya Khaled Khaled, na Khaled Khaled ni title album yake, lakini pia Khaled ndo jina lake. So unaweza kuona the way ambavyo jamaa anatengeneza brand ama anajua kuishi na brand yake kama ilivyo kwenye projects zingine. Na kitu positive kwenye hii Khaled Khaled Hospital, Lil Baby ana uongozi wake, Drake ana uongozi wake na DJ Khaled pia ana uongozi wake. Dr. Graman ama Drake, huyu ni head of neurosurgery.
Dr. Jones, huyu ni Lil Baby, ana uongozi ama head of cardiothoracic surgery, and Dj Khaled, huyu ni head of general surgery, yani huyu ndio kiongozi mkuu kwenye hospitali hii ya Khaled Khaled. Na mimi wanashangaa sana pale ambapo naona anatazama video za Kiafrika ama video fulani maybe za Tanzania, naona kuna mfanano mkubwa sana wa materials ama setting, naweza kusema pia locations na hata matumizi ya video vixen ambao wanafanana kwenye kazi zaidi ya moja, kwani bado kuna vitu vingi ambavyo watu wanatuaminisha kwamba havijafanyika na vinatakiwa kufanyika ama wao ndio wanavifanya na wengine mnaweza kufuata, na hiki ndicho ambacho DJ Khaled ameweza kukifanya kupitia hii track. Single hii baada ya kuanza hivyo inaonyesha kwa nje, eneo la nje la Khaled Khaled Hospital. Kwa ndani sasa kuna wauguzi wawili, mmoja wa kiume, mmoja ni wa kike. So huyu muuguzi wa kike anafungua mlango, anakuwa kama anatoka nje akiwa ameshikilia file, then yule muuguzi wa kiume anamfuata na kumwambia, anamuita kwa jina, afu anaanza kumpongeza baada ya kumsimamisha. Wanazungumza kidogo, anamwambia kwamba anapenda kile ambacho anakifanya, kujituma na juhudi ambayo amekuwa nayo kwa kazi, so anamshukuru sana, ni anampongeza. Na yule mwanadada pia ambaye muuguzi mwenzake ana react in a positive way kuonesha kukubali ile appreciation ambayo ameambiwa na kiongozi wake katika hicho kipindi. Lakini the way ambavyo jamaa anamtazama, yani muuguzi wa kiume anamtazama muuguzi wa kike, anakuwa kama anamtamani, yani inaonyesha wazi kabisa alikuwa anampenda tangu muda, ila alikuwa hajamwambia. So huo ndio ulikuwa muda wa yeye kuweza kumueleza kile ambacho kipo moyoni mwake. Kipindi ambacho anajiandaa sasa kumwambia kwamba mimi nakupenda, ni anasema kwa muda mrefu sana nimekuwa nikitamani kukuambia hili, lakini nataka tu ufahamu kwamba mimi sasa. Kabla hajasema lile neno, ule mlango ambao mwanadada alikuwa ametoka kwa nje unafunguliwa kwa kasi, na hii ni watu wanaingia wakiwa wamebeba mwili. Huyu ni mtu ambaye anaonekana amejeruhiwa vibaya sana ama anaumwa vibaya sana na anatakiwa kupatiwa huduma mapema sana, yani surgery, kufanyiwa upasuaji. Na ni wauguzi wa kike ambao wameungana na wauguzi wa kiume ambao wanasema kwamba inabidi wampate daktari anayehusika na masuala ya surgery kwa ajili ya kuweza kumpatia msaada. Sasa daktari husika wakiwa kwenye chumba maalum kwa ajili ya upasuaji, baada ya vipimo kufanya na kutaka kujaribu kumfanyia upasuaji yule mgonjwa, anasema, anawaambia ni wenzake kwamba operation ambayo inatakiwa kufanyika ni ngumu sana, yani kwamba yeye hawezi kuifanya na kwani mgonjwa yupo kwenye risk ya kuyapoteza maisha yake. Mmoja kati ya wauguzi walioko pembeni ambao wanahusika kwenye operation anamwambia kwamba tafadhali naomba ujaribu, maybe itawezekana, lakini jamaa anasema kwamba hapana, kwa tatizo alilonalo huyu mgonjwa kuna daktari mmoja tu kwenye ulimwengu ambaye anaweza kufanya upasuaji na kwenda sawa kabisa, ni kuiokoa maisha ya mgonjwa husika. Na anaulizwa nani, ndipo anasema kwamba Dr. Jones. Sasa Dr. Jones ndiye rapper Lil Baby ambaye anahusika kwenye hii kazi, na ukumbuke tangu mambo hayo yote yanaendelea, hii kazi, yani kazi ya kimuziki hapo inakuwa bado haijaanza kabisa kusikika. Sasa inaanza kuonyeshwa profile ya Dr. Jones, vitu ambavyo anavifanya, inaonyesha wazi kwamba amegraduate kwenye moja kati ya chuo kikubwa sana kwa nchini Marekani masuala ya upasuaji, lakini pia anapenda michezo mbalimbali kama karate. So hii ni sehemu ya profile ya Lil Baby ambaye ndo Dr. Jones ambaye anatakiwa kuhusu kwa kuja kufanya hii surgery, yani kuyaokoa maisha ya mtu. So anataarifiwa Lil Baby kwamba ama Dr. Jones kuja kumfanyia upasuaji huyu mgonjwa husika, na inakuwa hivyo, anatumia helicopter. Helicopter inamtoa eneo ambalo kulitaja kwamba Lil Baby anatokea wapi kama daktari husika, na kisha anafika eneo la chumba cha upasuaji. Sasa siku zote kama ambavyo unafahamu, kuna kitu tunakiita work ethic ama kuzingatia kazi ambayo unaifanya. Kwa mfano, daktari yoyote tunafahamu ni watu ambao wanasema upande wa wanawake hawaruhusiwi kusuka ama kuwa na nywele nyingi, lakini pia kuwa na hereni ama vyeni, matattoos na vitu vyovyote ambavyo vinahusika na kazi yao, yani havipaswi kuhusishwa na masuala ya kazi yao. Lakini kama ambavyo unafahamu, Lil Baby ana dreads, ana rasta, ana tattoos, ni mtu wa kuweka mahereni, vitu vya thamani kwenye mwili wake kama saa, vyeni, ni vitu ambavyo alihusu navyo. Sasa kipindi ambacho anajiandaa kuifanya ile surgery kwa mgonjwa husika, anakuwa na hivyo vitu, na cha kushangaza zaidi anabadilisha na vaa tu yale mavazi ya kidaktari kwa ajili ya kujiandaa na upasuaji, lakini vitu vyote hivyo ni dreads, sijui hizi vyeni, saa, hereni, anakuwa bado amevalia, na anaomba moja kati ya kifaa kwa ajili ya kujiandaa yani kuanza sasa operation moja kwa moja, lakini kabla hajaanza hiyo shughuli anaomba kupiga puff, yani kuvuta kitu ambacho ni tofauti na hali ya hewa. Na naweza kusema huu ndio ubunifu ambao jamaa amekuja nao, yani sehemu ya hospitali kuifanya kama ni sehemu ambayo pia unaweza ukafanya Uasherati ama kufanya vitu ambavyo havipaswi kufanywa hapo. Hivi ni vitu vya kiuni ambavyo vinatakiwa kufanywa maybe kwenye club na vitu na sehemu zingine za maficho, lakini Lil Baby, just imagine, sehemu ya kufanyia upasuaji anavuta bangi. So anapiga puff kadhaa, afu baada ya hapo anaanza sasa kufanya upasuaji. Na kitu kizuri tu ni kuwa upasuaji ndani ya muda mchache anafanikisha kitu ambacho anapongezwa na wauguzi wenzake ambao walikuwa kwenye eneo husika, sehemu ya upasuaji, na wanafungua champagne. Yani kila daktari ama wauguzi ambao walikuwa eneo husika wanafungua champagne, wanaanza kula happy, afu Lil Baby anapewa sasa bangi. Ufahamu tu mtu ambaye amefanyiwa upasuaji bado yuko pembeni, lakini unaweza kuona kama kwenye picha hizi the way ambavyo wauguzi wana furaha kubwa baada ya kufanikisha kuiokoa maisha ya mgonjwa husika. So baada ya hapo ndipo verse ya Drake inaanza na ndipo napewa alert kwamba hii ni DJ Khaled single featuring Drake and Lil Baby, single inaitwa Staying Alive. Na kama nilivyokuambia, Staying Alive inamaanisha kwamba kuendelea kuishi, na alichokifanya Lil Baby kama daktari wa upasuaji ndicho ambacho amekimaanisha kwenye hiyo intro. So verse ya kwanza Drake anafungua, anaonekana akiwa kwenye left, yuko na wauguzi warembo wa kike ambao wanashuka, afu naye anaanza kutoka akiwa ameshikilia kinywaji. Afu hii kinywaji kinaonyesha kabisa ni whisky ama ni kitu kikali ambacho alikuwa anakunywa. Anasogea kwa mbele kidogo kama sehemu ya reception, anakuta kuna mshikaji ama mfanyikazi mwenzake ama daktari mwenzake anavuta shisha. Afu Drake kama nilivyokuambia, naye pia ni daktari kwenye Khaled Hospital, anamwomba kupiga puff, so anamwomba ile shisha, anaanza kuvuta kidogo. Baada ya hapo anamwaga kuondoka, lakini katika muda huo sasa anaendelea ku speed bars, anachana. Hajatumia nguvu kubwa sana kama ambavyo unafahamu muziki wa Lil Baby ambacho huwa anakifanya, lakini pia the way ambavyo amekwisha kuswitch Drake upande wa muziki, na huu ndivyo ambavyo amefanya hivyo hivyo, amefanya rap singing, so hatumii nguvu kubwa sana, yani kuona jamaa anafoka nini, anachana kistaarabu sana, afu amefanya rap singing, so anakuwa anachana, ameshapiga puff, ana kinywaji chake, yani pombe, afu ile location kwa asilimia kubwa ni warembo, yani wauguzi ni wazuri sana, wadada wakali chizi, naweza kusema ni video vixen ambao wamevaa husika kama wauguzi, afu kwa pembeni kila mmoja anakuwa busy na wagonjwa ambao kuna wengine ambao kwa mahututi, kuna wengine ambao wanaendelea vizuri. So Drake anakuwa anapita kama kiongozi kumkagua muuguzi mmoja akiwa na mgonjwa wake na mwingine kuangalia kama kila kitu kipo sawa. Sasa kuna sehemu moja wakati ambapo Drake anachana anakutana na wagonjwa wawili, yani wamekwisha kumpa maelekezo nini ambacho kinawasumbua, so wanataka kupata vipimo. Wanakuwa wamevua zile bra kama wamezishusha kwa chini, yani kwenye sehemu za vitopo huku wamefungua, na tunaweza kusema sehemu ya kifua pati kubwa inakuwa ipo wazi. So Drake anachukua kifaa maalum kwa ajili ya kuwapima kwenye vifua vyao. Kipindi ambacho anajiandaa tu kufanya hivyo, DJ Khaled kwa mara ya kwanza ndo anatokea sasa kwenye video, kwani ukumbuke tangu mwanzo kazi hii ambavyo ilikuwa inaanza hakuonekana kabisa, lakini DJ Khaled anamwambia hold up, yani subiri kwanza. Drake anashtuka kumwangalia ambaye anamuita ni DJ Khaled, na DJ Khaled kwenye Khaled Hospital kama nilivyokuambia ndio kiongozi mkuu, ni head of general surgery. So kuna maelekezo ambayo anaanza kumpa, anamwambia kwamba kuna kazi ambayo inafanyika na ipo kwenye ukamilisho, yani iko mwishoni, na they didn't believe in us but God did. So Drake anakuwa kama anamunga mkono, afu wale dada anakuwa kama anashangaa. Wakati muda huu ambao anashangaa ndio muda ambao Drake anaomba headphones mbili kuweza kuwapatia wale wadada wawili, yani wale naweza kusema wateja kwenye ile hospitali ambao walikuja kupata huduma, ili aweze kuwasikilizishia zile kazi ama projects ambazo DJ Khaled alikuwa anataka kufanya hivyo. Kipindi ambacho wanazipokea zile headphones ndio muda ambao pia DJ Khaled anamuinterfere na kumwambia kwamba hold up, hold up. Anauliza nyie mmetokea eneo gani la Canada? Yani anauliza wale warembo kwa sababu kama unavyofahamu Drake anatokea Canada, Toronto. Wale wadada wanamjibu, na baada ya hapo sasa anaomba kuweza kusimama, afu anaomba waende sehemu fulani hivi kwa ajili ya kupatiwa huduma zaidi. Na katika kipindi hicho DJ Khaled anakuwa anatazama sehemu za nyuma kutokana na kwamba ni warembo sana, yani ni wagonjwa ambao wamekuja kupatiwa huduma afu ni wazuri kichiso. Anakuwa anazungumza maneno fulani hivi ambayo anadai kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba kwa vizuri na nini, afu Drake anakuwa kama amepigwa tu na butwa, anamshangaa DJ Khaled. Unaweza kuona ubunifu mkubwa ambao amekuja nao DJ Khaled kupitia hii video. Hii ni phase ya kwanza tu, na kabla chorus haijaingia, Drake ambaye amehusu kwenye Staying Alive single inaonyesha session ya pili ambayo inampa mamlaka zaidi DJ Khaled kama kiongozi mkuu kwenye Khaled Hospital, ambapo Hapa anaonekana DJ Khaled akiwa kwenye hall. Hii ni sehemu ambapo wanafanyia mkutano. Kwenye ofisi yoyote kubwa ama taasisi yoyote kubwa, kuna sehemu ambazo wamezitenga maalum kwa ajili ya kufanyia mikutano ya kazi. So kwenye Khaled Hospital, kupitia picha hii kama ambavyo unaona, ndio sehemu ambayo walitenga kwa ajili ya kufanya hivyo, na DJ Khaled akiwa na wauguzi wake ama wafanyakazi wake, madaktari pamoja na manesi, kama ambavyo unaona, anaweza kuambia they didn't believe in us, but wale wauguzi watu wanasema God did. Anasema kwamba yes, mnaona kama nyinyi hapa ambapo mpo kwa sababu mmechagua kuwa madaktari na manesi, ni kitu special sana, kwani mtu yoyote angeweza kufanya hivi. Mtu yoyote kati yenu angeamua maybe kukaa tu nyumbani na kulala, kulalia mito mpaka ikachanyika, lakini mmeamua nyie kuja kufanya kazi na kuyaokoa maisha ya watu. Na kisha baada ya hapo ndipo analitaja jina la ama title ya ngoma kwamba Staying Alive, na inakuwa hivyo. So baada ya hapo anaambia maneno ya motisha, ni motivation kutokana na kwamba yeye ndo boss. So anaambia the way ambavyo, yani anawapa value wafanyakazi wake jinsi ambavyo wana umuhimu mkubwa sana kwenye hospitali hiyo, na kuambia kwamba anawaambia sasa rudini muendelee na kazi. Baada ya hapo kila mmoja anaondoka akiwa energetic kuifanya kazi kwa mapenzi yote, yani kutokana na kwamba tayari amekwisha kupewa motisha na DJ Khaled. Na baada ya hapo sasa Lil Baby ambaye tayari amekwisha kumaliza kufanya surgery, ndio verse ya pili inamhusu, ambapo anaonekana akiwa amevalia yuko smart, afu kazingirwa na warembo, na wanaonekana kwenye chumba fulani hivi maalum ambacho wagonjwa ambao wanaendelea vizuri, yani hali zao za kiafya zinaimarika, wameketi. So jamaa anatembea anafika sehemu fulani hivi anakaa, afu wanafanya party, mjumuisho wa wauguzi warembo ambao wako na Lil Baby. Lil Baby mwenyewe ambaye tayari amekwisha kuvalia kistani tofauti kabisa na mwanzo ambavyo ilikuwa. Na baada ya hapo sasa wanaanza kupop champagnes, wanavuta vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa, kama sehemu ya kula happy, ku celebrate wale wagonjwa ambao wanaimarika kiafya. Na kisha baada ya hapo, kutokana na zile verse ambazo jamaa na spit, chorus inaingia, na hapa sasa wanatutoa kabisa kwenye mazingira ya Khaled Hospital. Wanaonekana eneo la nje ambapo kuna ambulance kama 4 hivi na zote zinawaka, afu hii ndio sehemu ambapo wote wanajidai. Drake anahusu kwenye chorus, na kisha chorus hiyo hiyo pia anairudia nani Lil Baby, afu wanaonekana wote kwa pamoja watatu, DJ Khaled, Drake pamoja na Lil Baby. Ubunifu ni mkubwa sana, ni kitu ambacho unaweza kusema hujawahi kukiona kwenye video yote, na ndio maana nimekuwa na mamlaka kukuambia kwamba bado kuna mambo mengi hatujawahi kuyashuhudia upande wa video za kimuziki Afrika na nje ya Afrika, na directors bado na nafasi kubwa sana kwa kuja na ubunifu kama huu, and video hii naamini itafanya makubwa sana. So wametumia dakika 7 na sekunde 58, takriban dakika 8 kuweza kukupatia kitu ambacho ni kizuri ambacho ulikuwa umejipanga kuweza kudeliver watu watatu tu, Staying Alive, kureflect kile ambacho title ya ngoma imezungumzia, lakini pia kuja na ubunifu wa kutumia sehemu ya hospitali kama sehemu ambayo walikuwa wanaokoa wagonjwa mbalimbali, kuwafanyia upasuaji, kuwatibu, kuhakikisha kwamba wanaendelea na maisha kama ambavyo DJ Khaled amemaanisha kupitia kazi hii. Tayari hii ndio lead single ya God Did album ya 13 kwenye maisha ya kimuziki ya DJ Khaled, kwenye ule mwendelezo wa kujumuisha mastaa mbalimbali wa kimuziki nchini Marekani. Imeshafahamika tayari Drake, Lil Baby wapo kwenye album, Jay-Z ameshafahamika yupo kwenye album, tulimwona Kanye West alionekana studio, na inadaiwa kwamba huenda pia akawa kwenye hii album, na usishangae Drake akamjumuisha Jay-Z pamoja na Kanye West kwenye track moja, lakini pia kuna mwendelezo wa wasanii wengine ambao watapatikana kwenye album hii ya God Did kutokea Jamaica, kwani kuna muda DJ Khaled alionekana Jamaica na wasanii mbalimbali kama Buju Banton wakiwa wako kwenye session za kuandaa music video ambazo huenda pia zikapatikana kwenye God Did album Get Well for Some Magic. Na ni dakika kadhaa tu ambazo nimeweza kukuchukulia hapa kuweza kuku break down video ya wimbo huu wa Staying Alive, DJ Khaled pamoja na Drake and Lil Baby. It's me and my GiantMan. Hii hapa ni SNS.